Hii ngoma ya Umbrella ameweza kuhusika pale mwandishi The Dream, lakini pia alikuwepo pale Stewart, mmoja katika waandishi wazuri kabisa ngoma ambao kwa pale nchini Marekani wanaheshimika sana kwa sababu wameweza kuhusika kwenye ngoma tofauti tofauti za wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Mwanamuziki Dreamer pamoja na Stewart wameweza kuhusika kwenye ngoma ya kwake Justin Bieber ambayo inajulikana kama Baby, moja katika ngoma ambazo zimekuja kumtambulisha vizuri na kumfanya aminike kwamba ni moja katika watoto wadogo kabisa ambao wana talent kubwa. Sasa kwenye ile ngoma ya Baby ya kwake Justin Bieber ameweza kuhusika pale mwandishi mzuri kabisa ngoma ambaye anajulikana kama The Dreamer pamoja na Stewart. Lakini pia ukiachana na hao, kuna ngoma ya kwake Beyonce ambayo inajulikana kama Irreplaceable. Hii ni moja katika ngoma ambazo zilifanya poa sana kipindi kile. Ni moja katika ngoma ambazo zimekuja kuongeza ile thamani ambayo mwanamuziki Beyonce anayo, kwa sababu Beyonce ni moja katika wasanii ambao wana heshima kubwa sana pale nchini Marekani, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kuchukua Grammy nyingi zaidi kuliko wasanii wote. Sasa kwenye hii ngoma ameweza kusaidiwa katika kipande fulani hivi cha uandishi, mwanamuziki Ne-Yo ameweza kuhusika pale. Moja katika wasanii ambao walishawahi kufanya kazi na mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka hapa nchini Tanzania ambaye amehusika kwenye ngoma la Marry You. Sasa hii ngoma bana iliweza kufanya vizuri sana, ngoma ya Irreplaceable ambayo ameweza kuhusika pale mwanamuziki Beyonce, ambapo Ne-Yo alikuwa ni mwandishi wa hii ngoma. Lakini pia kwenye ngoma ya Forever ya kwake Chris Brown alikuja kuhusika mwanamuziki.